Ni kukumbushe tu, katika wiki iliyopita au kipindi kilichopita tulifika katika nukta au mada ya saba katika kitabu cha Matunda ya Imani, ambapo tuliweza kuangalia kwa uzuri kabisa namna gani unaweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini namna gani ile nguzo ya imani ya kuweza kuamini siku ya akhera imeweza kuthibitika kulingana na vile alivyoandika mwandishi Sheikh Said Nursi. Hivyo basi nakusihi tuweze kuungana tena kwa siku nyingine tena katika nukta ya nane na nukta ambazo tutaweza kuziendeleza hapo mbele ili tuweze kukamilisha kwa uzuri kabisa. Natumai tutakapomaliza kitabu hiki cha Matunda ya Imani, basi imani yako pia itakuwa imeimarika kwa uzuri kabisa. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, nimpishe Sheikh Suleiman ili aweze kutusimulia, aweze kutusomea kile ambacho mwandishi ameanza kuandika katika nukta hiyo ya nane.
Bismillah rahmani rahim. Muhtasari wa mada ya nane. Huu ni kurasa wa 68. Katika mada ya saba tuliuliza ngazi kadhaa za viumbe kuhusu ufufuo wa wafu, lakini tumefupisha mazungumzo kwa sababu majibu yaliyotolewa na majina ya Muumba yameweza kuonyesha ukweli wenye nguvu kabisa. Hayakuacha haja ya kuwepo maswali zaidi. Sasa katika mada hii yameelezwa kwa kifupi manufaa ya kuamini akhera, yakiwemo yanayotokana na furaha humu duniani na akhera. Qur'ani yenye ufafanuzi wa kimiujiza haiachi haja ya maelezo zaidi kuhusu furaha ya akhera. Hivyo mada hiyo tunafanya rejea katika Qur'ani na kuiachia Rasail Nur maelezo ya furaha ya kidunia. Hapa tutaeleza kwa kifupi kuna aina tatu au nne kati ya matokeo 100 ya kuamini akhera yanayoangalia maisha binafsi ya mtu na jamii.
Shukran sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Msikilizaji, kama umesikiliza vizuri kile ambacho mwandishi ameweza kuandika katika mada hii ya nane, mwandishi ameweza kuelezea kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa katika nukta ya saba, lakini pia akaweza kuelezea kwa mukhtasari tu kile ambacho kitaweza kuzungumziwa au ataweza kukiangazia katika nukta au mada hii ya nane. Kubwa ambalo ameweza kulizungumza au ameweza kuliainisha hapa ni kuwa manufaa ya kuamini akhira. Naam, Sheikh Abdallah, katika mukhtasari wa mada hii ya nane, kipi ambacho mwandishi Sheikh Said Nursi anajaribu kumweleza au anajaribu kuonesha mwanga kwa kitu ambacho atakuja kukizungumzia katika mada hii ya nane?
Asante sana. Leo tutaingia katika mada ya nane ambayo nayo itakuwa inazungumzia kuhusiana na matunda ya imani na faida vile vile za kuamini akhira. Hapa mtunzi wa kitabu ameanza kwa kuturejesha katika mada ya saba, akasema ya kwamba katika mada ya saba kuna baadhi ya maswali yaliulizwa, maswali ambayo yanahusu ufufuo wa wafu, yaani maswali yanahusu siku ya mwisho. Na katika kujibu maswali hayo katika mada nane aliyajibu kwa kupitia majina ya Muumba. Na katika mada ya saba mtunzi wetu alijibu maulizo hayo au maswali hayo kwa kutumia majina ya Muumba ambayo yameonesha kwa ukweli kabisa, ukweli ambao wenye nguvu na haukuacha haja ya kuwepo maswali zaidi kuhusiana na siku ya mwisho na akhira. Katika mada hii ya nane vile vile itakuwa inaendelea kuzungumzia kuhusiana na akhira na kuendelea kuthibitisha kuhusiana na uwepo wa siku hiyo ya mwisho, lakini pia itakuwa ni yenye kufafanua faida za kuamini akhira, faida za kuamini siku ya mwisho, faida za kuamini ya kwamba kuna pepo na moto. Na faida hizi zitakuwa zinalenga katika maisha haya ya dunia, kwa sababu faida ambazo zinahusu maisha ya akhira zimeelezwa kwa urefu zaidi na Qur'ani pamoja na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtunzi wetu kuhusiana na faida hizo za akhira ameacha Qur'ani Pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziweze kufafanua na kuchambua. Ama kuhusiana na faida zinazopatikana kwa mtu ambaye ataamini siku ya mwisho ambazo zinahusu maisha ya dunia, ndizo ambazo shekhe amejaribu kuzifafanua na kuzieleza katika mada hii ya nane. Naam.
Haya, asante sana msikilizaji, natumai umepata mwanga kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa katika mada ya saba, lakini sasa pia umepata kuelewa kipi ambacho kitaweza kuzungumziwa katika mada ya nane. Hivyo basi kaa makini na kaa mkao wa kula ili kuweza kusikiliza kipi ambacho mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameandika na amemaanisha na amekusudia.